Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao ni Waislamu, Ramadhani sasa imekwisha. Hebu kama alivyosema Mtume, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatizia kwa kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, malipo yake ni kana kwamba mtu huyo amefunga mwaka mzima, yaani siku 30 za mwezi wa Ramadhani na siku 6 za Shawwali zinakuwa ni siku 36. Maana yake ni kuwa kila siku moja ni thawabu 10. Kwa hiyo 10 mara 36 ni mwaka mzima, yani ni siku 360. Hapo ni kwa malipo ambayo ni machache, lakini saumu, ukweli na uhakika, hakuna anayefahamu malipo yake isipokuwa ni Mungu tu. Kwa hiyo wito wangu kwenu nyinyi Waislamu, fungeni sasa na mwezi mtukufu wa Shawwali zile siku 6. Hata kama utakuwa mathalani unaumwa siku 2, siku 3, siku 4, siku ukipona, hata kama itakuwa Shawwali imeshakwisha na wewe bado siku zile Shawwali imekwisha na wewe unaumwa, unaruhusiwa siku zile 6 kuja kuzifunga mwezi unaofuata kawa Dhulqaada. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana, ili ionekane kwamba umefunga siku 6 za Shawwali kwa kufuatizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, wewe ulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umesafiri ukala siku 2 au siku 3, au ulikuwa ni mgonjwa ukala siku 2 au siku 3, au ukapata udhuru wa kisheria. Kwa hiyo ili ionekane kwamba wewe umefunga 6 kwa kufuatanisha na Ramadhani, basi inabidi kwanza zile siku zile Ramadhani baada ya kuwa imeondoka, kwanza uzilipe lile deni ambalo ni la fardhi, uzilipe kwanza zile siku kama ni 3 au siku 4 au siku 5, halafu ndipo uje sasa ufunge zile siku 6 baada ya kuwa wewe umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile siku 3 umezilipa, ndipo uje ufunge nini Shawwali. Lakini kama utafunga Shawwali halafu baadaye uje ufunge siku 6, utakuwa haujafuatanisha Ramadhani na Shawwali. Kwa hiyo thawabu hizi za miezi za siku 360 ambao ni mwaka mzima, utakuwa wewe umezikosa kwa sababu haukufatanisha Ramadhani kwanza. Kwa Ramadhani zile siku 2, siku 3, siku 4, siku 5 zilikuwa unadaiwa, kwanza uzifunge, baada ya kuzifunga ndio ufunge Shawwali. Hili ni jambo ambalo watu wengi huwa wanakosea.
Labda shehe, sasa ipo dhana ambayo watu wengi huwa wanasema funga ya sita ni ya wazee au ni wale ambao walifanya madhambi makubwa, au ukifunga kwa mwaka mmoja basi upasi kuiacha. Hii dhana hebu labda ifafanue, maana watu wengi wanaipotosha.
Hii dhana kwa kweli ni dhana ambayo lengo lake ni kuwapotosha watu, na sisi tumekatazwa kufutu masala bila ya kuwa na ilmu. Ile ni funga ya 6 ambayo funga hii inapatikana katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Kwa hiyo hii funga ni ya sunna. Mtu anapokuwa anaambiwa kwamba hii ni sunna, ukifunga unapata thawabu, ukiacha hauandikiwi thawabu wala hauandikiwi madhambi. Hii ni sunna ambayo inamkusanya mtu mzima, inamkusanya kijana mdogo, inamkusanya mtu ambaye ni mtu wakati kwa kati. Kwa hiyo funga hii sio kwamba ukiifunga tu hautakiwi tena uiache, unatakiwa uwe nayo mpaka kufa. Habari hizi si kweli. Unatakiwa suna hii wewe uifunge kwa sababu una afya, kwa sababu wewe una siha nzuri, uifunge, na wala si kwamba suna hii ni suna ya wazee au kwamba suna hii ukiifunga basi utakiwi tena uiache. Habari hizi si kweli, bali suna hii ni suna katika suna ambazo Mtume kazizungumza, malipo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo Waislamu, fungeni, sikilizeni wanaosema viongozi wenu.
Labda kwa sababu tunakwenda hewani, tuwasaidie waumini ambao wanafunga sita lakini huwa wanapata shida kwenye kuinuia, labda watamkie hapa waweze kupitia hapa wajifunze kunuia.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba hakika matendo yote huwa Yanafanikishwa na mtu anapata malipo yake kutokana na nia yake. Kwa hiyo mtu atapata malipo kulingana na vile ambavyo alivyonuia. Kwa hiyo Tanzania, sisi Watanzania kuna Wasukuma, kuna Waha, kuna Wabembe, kuna Wachina ambao ni nchi nyingineyo, kuna Wazungu ni nchi nyingineyo na wengineo. Nia si lazima kwamba unuie katika lugha ya Kiarabu. Nia utanuia kwa lugha yako yoyote ambayo utakaokuwa huo unaijua. Mfano, ninakusudia mimi kufunga saumu ya kesho, Mungu akinijaalia saumu ya Shawwali itakuwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa sasa umeipwata. Na kauli ambayo iliyokuwa na nguvu ni kuwa kila siku unuie, kila siku unuie, kila siku unuie mpaka siku sita ziwe zimekwisha. Sio kusema tu kwamba mimi nafunga sita Shawwali siku zote basi, hapana. Hiyo kauli ipo, lakini kauli hiyo haina nguvu. Ni kama vile Ramadhani, Ramadhani inatakiwa kila siku unuie. Hiyo ndiyo kauli ambayo ilikuwa na nguvu. Kauli nyingine ipo kwamba mtu anaweza akanuia kwa kusema kwamba nafunga Ramadhani yote. Hiyo kauli ipo, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Kwa hiyo nia leteni kwa lugha yoyote ambayo mtakaokuwa nyinyi mmeweza kunuia. Wabillahi tawfiq.